Ordained me to be.
Ninatamani sana nifanye kile ambacho Bwana aliniteua nikafanye.
And you can only be effective
Na unaweza kuwa tu sawa
when you have aligned yourself to what God ordained you to be.
ukiwa umejiwasilisha kwa kile ambacho Bwana alitaka ufanye.
Your effectiveness is in your line of calling. Your effectiveness is in your line of calling.
Kule kufaulu kwako kunalingana na kule kuitwa kwako.
Amen.
Amina.
Clap for my interpreter. This is just a class 8 English.
Hii ni Kiingereza tu ya darasa la 8.
Yes. I want to use a few moments
Ninataka nitumie muda mchache
to share with you what God has packed in my spirit.
kushiriki nawe kile ambacho Bwana amekiweka katika roho yangu.
And I want to believe that God will bless us.
Na ninataka kuamini kwamba Bwana atatubariki.
So I want to thank God for this day,
Kwa hivyo nataka nishukuru Mungu kwa ajili ya siku hii
for making him the way it is.
kuifanya jinsi ilivyo.
There are many people planned for this day, but they didn't make it to this day.
Kuna watu wengi waliopangia siku hii lakini hawakufaulu kuifikia.
But God has given us the grace
Lakini Bwana ametupa ile neema kuiona siku
to see the day, and He has gathered us in this place.
na ametukusanya mahala hapa.
So we have all the reasons to give Him praise and to adore Him.
Kwa hivyo tuko na kila sababu kumpatia sifa na kumwabudu.
I also want to thank God for you that is here.
Nataka kumshukuru Mungu kwa ajili yako uliye hapa.
Amen.
Amina.
Thank you so much for coming.
Asante sana kwa ajili ya kuja.
It is indeed an honor.
Ni ya heshima sana.
I know there are many churches you passed from where you came from,
Najua kuna makanisa mengi ambayo uliyapita kutoka mahali ambapo umetoka na ulichagua kuwa hapa na siku ya leo.
and you chose to be with us here. So I want to say thank you,
Kwa hivyo nataka kusema asante na Mungu akubariki sana.
and may God bless you so much. You are a blessing to this ministry because you are what makes this ministry what it is.
Wewe ni wa baraka kwa huduma huu. Ni kwa sababu wewe umefanya huduma huu kuwa ulivyo.
I always say I was not called to preach to benches.
Kila mara huwa nasema kwamba sikuitwa nikapata kuhubiria viti.
There are pastors who say, even if you don't come,
Kuna wachungaji ambao huwa wanasema hata kama hautakuja,
God will fill the angels. God will fill these seats with the angels.
Mungu atajaza hizi viti na malaika na nitahubiri.
And I'll preach. I was not called to preach to angels.
Sikuitwa nikapata kuhubiria viti.
No, I was called to preach to men.
Bana, niliitwa nikapata kuhubiria watu.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
So because you came, you've made my job easier.
Na kwa hivyo, kwa sababu ulikuja, unafanya kazi yangu kuwa rahisi.
Because I now have an audience I'll preach to.
Kwa sababu sasa niko na umati ambao nataka nihubirie.
Amen.
Amina.
And I always say this, that in this ministry, we are all important.
Na kila mara wanasema hii katika huduma huu sisi ni wa maana sana.
No one is less important to be taken for granted.
Hakuna yule ambaye si wa maana akapata kuchukuliwa hivi hivi.
We don't have favorites and important.
Hatuna watu wa maana na wa muhimu mahala hapa.
We are all sons and daughters.
Sisi ni wana na binti.
We are all the same.
Sisi wote tuko sawa.
Or even if you are a lawyer,
Hata kama wewe ni mwanasheria, wewe ni daktari, wewe ni mwalimu, wewe ni
you are a doctor, you are a teacher, you are a police officer, the moment you step in that door, all those titles are down.
wakati unapokanyaga katika mlango ule, lazima uweke sisi wote tuko sawa.
We are just equal. We are just equal.
Tuko sawa.
The Holy Ghost is the boss in this house.
Roho Mtakatifu ndiye boss mahala hapa.
Even me, I'm not the boss.
Hata mchungaji sio boss hapa.
I'm not special.
Yeye si special.
We are just the same.
Tuko sawa.
Just that God has blessed me to watch over
Ni vile tu Mungu amenibariki ili nikapata kukuangalia.
you. Amen.
Amina.
So I want you to feel special because you are fearfully and wonderfully made.
Kwa hivyo nataka uhisi kwamba wewe ni wa dhamana, kwa sababu umeumbwa kwa mfano wake Bwana, kwa kuogopa sana.
Amen. There is no one else like you
Amina. Hakuna mtu mwingine anayefanana na wewe mahali popote duniani.
anywhere in the world. It is only you.
Ni wewe tu.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Only you.
Ni wewe tu.
Someone can try to be like you,
Mtu anaweza jaribu kuwa kama wewe, lakini hawezi kuwa wewe.
but they can never be you. Someone can resemble you, but they can never be you.
Kuna mtu anaweza fanana na wewe, lakini hawezi kuwa wewe.
God only created one you.
Mungu aliumba tu wewe tu mmoja mmoja.
Amen. And that's why you are unique.
Na ndio maana Wewe ni tofauti, wewe ni wa dhamana, ni wa maana
You are special and you are important in the sight of God.
katika uso wa Bwana.
And that's how you need to see yourself.
Na hivyo ndivyo unastahili kujiona.
At times when the devil comes in your life, he preaches in your ears
Wakati mwingine, wakati shetani anapokuja kwa maisha yako, analeta mambo katika masikio yako, jinsi wewe ni
how useless you are, how less important you are, how you cannot be effective in anything.
wewe, vile ambavyo wewe si muhimu sana, vile hauwezi kufaulu kwa chochote kile.
But I want to remind you one thing, that the devil is a liar and is always a liar.
Lakini nataka nikukumbushe leo, shetani ni muongo na kila mara ni muongo.
So don't believe anything the enemy preaches to you.
Kwa hivyo usiamini chochote kile ambacho shetani anakuhubiria.
I was saying here when we were in the Kesha
Nilikuwa nasema hapa wakati tulikuwa katika kesha,
that when the devil reminds you of your past,
wakati shetani anapokukumbusha ya zamani, nawe
remind him of his future. Remind him of his future.
mkumbushe hatima yake,
Because his future is the eternal
kwa sababu hatima yake ni katika moto wa milele.
fire. Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
But your past is in the past.
Lakini ya zamani yako iko katika kupita, kwa sababu iko kule ilipo.
Because that's where it belongs. The past only belongs in the past.
Ya zamani yako katika uzamani.
And the Bible says, if one be in Christ, he is a new creation.
Biblia inasema kwamba ikiwa mtu ako ndani ya Kristo, yeye ni kiumbe kipya.
The old is past.
Ile ya zamani imepita na kila kitu kimekuja mpya.
And behold, everything has become new. So the time you receive Christ in your life,
Wakati unapompokea Kristo kwa maisha yako,
your past doesn't have power over you again.
ile hali yako ya zamani haina nguvu kwako.
It doesn't matter what you did in the past.
Haijalishi kile ambacho ulikifanya katika zamani, haijalishi vile watu walivyokuwa wanakujua,
It doesn't matter how people knew you in the past. It is all wrapped off.
yote huwa yanazimishwa
And God writes a new history.
na Mungu anaandika historia mpya.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Give your neighbor high five and tell them, I have a new name.
Patie jirani yako juu ya tano ya juu, mwambie
Gina.
niko na jina mpya.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Amina.
I'm no longer the Samuel they knew 20 years ago.
Mimi si Samueli ule ambao walikuwa wanajua miaka 20 iliyopita.
It is possible someone you have not seen each other for 20 years.
Ni inawezekana kwamba mtu hajawahi kukuona katika miaka 20 ambayo ilipita.
They still see me the way they knew me.
Hawawezi, pengine wanakujua jinsi walivyokuwa wanakujua zile zamani.
They know me the way they knew me 20 years ago.
Wanakujua vile walivyokuwa wanakujua miaka 20 iliyopita.
But they don't know a lot happened along the way.
Lakini hawawezi wakajua kile ambacho kilifanyika.
I was teaching here in the Kesha.
Nilikuwa nafundisha hapa katika kesha.
At times, don't judge people based on what you knew about them.
Again.
Don't judge people based on what you knew about them in the past.
Usihukumu watu kulingana na vile ulivyokuwa unawajua.
Amen.
Amina.
You may say, hey, so and so is a pastor.
Unasema fulani na fulani ni mchungaji,
He can never preach to me.
hawezi akanihubiria.
The Razel I knew,
Yule Razali ambaye nilikuwa najua,
the Jack I knew.
yule Jack ambaye nilikuwa najua,
Hey, acha ahubirie wengine, ahubirie nyinyi tu.
yakakambila bandu banda bakambile tena.
Because you can see him the way you knew him.
Kwa sababu unaweza muona, unamjua jinsi ulivyokuwa unamuona, lakini hujui kile kilichofanyika.
But you don't know what happened. Someone made peace with God.
Mtu alitengeneza amani na Mungu, na Mungu akamfanyia kazi, na Mungu akawekeza ndani mwake na akampatia maisha mapya.
And God worked on him. And God invested in him. Gave him a new life. And you still see them the way you saw them.
Na wewe bado unamwangalia jinsi ulivyomuona.
So continue living in denial.
Kwa hivyo wewe endelea kukaa katika kukataa,
But it doesn't stop God from using him.
lakini haiwezi kumzuia Mungu kumtumikia.
God will continue using the person,
Mungu ataendelea kumtumikia ule mtu hata kama wewe unaendelea kukataa.
even in as much as you continue denying. Amen.
Amina.
Work on yourself.
Jifanyie kazi.
Make peace with God.
Tengeneza amani na Mungu.
Run from your past.
Kimbia kutoka katika uzamani wako na ukubali Mungu akapata kuwekeza ndani mwako.
Allow God to invest in you. You will be that vessel of honor.
Utakuwa kile chombo ambacho ni cha heshima.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Hallelujah.
Haleluya.
2 Timothy 2 and number 20.
Kitabu ni cha Timotheo wa pili
2 and verse number 20.
mlango wa pili mstari wa 20.
The Bible says, but in a great house there are not only vessels of gold and of silver,
Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu,
but also of wood and of earth,
bali vya mti na vya udongo.
And some to honor and some to dishonor.
Vingine vina heshima, vingine havina.
In a great house,
Katika nyumba kubwa
they are not only vessels of gold and silver.
havimo vyombo vya dhahabu tu na fedha.
The kingdom of God is the great house we are talking about here.
Ufalme wa Mungu ni hiyo nyumba kubwa ambayo tunanenea,
And we are the vessels.
na sisi tu vyombo.
We don't expect just vessels of gold and silver.
Hatutarajii tu vyombo vya dhahabu na fedha peke yake.
We know that gold is so precious,
Tunajua kwamba dhahabu ni ya dhamana sana, inafuatwa na fedha.
followed by silver. If you just have a 10 grams of gold, then you are rich.
Ukiwa tuna dhahabu ndogo tu kiasi kidogo, wewe ni tajiri.
You are rich because it's so precious.
Wewe ni tajiri kwa sababu ni ya dhamana sana.
Now the Bible says that we don't only have vessels of gold and silver,
Kwa hivyo Biblia inasema kwamba hatuna vyombo vya dhahabu na fedha peke yake,
but we also have clay and wood.
lakini tuko na vile vya udongo na vya mti.
Some are to honor and some are to dishonor.
Vingine ni vya mti vya heshima na vingine si vya heshima.
But they are all in this one house.
Lakini vyote viko katika hii nyumba moja.
What am I trying to say?
Ile ninachojaribu kusema ni nini?
That silver is in the same house,
Nasema fedha iko katika nyumba hii moja, dhahabu iko katika nyumba hii, mti uko katika nyumba hii, udongo uko katika nyumba hii.
gold is in the same house, wood is in the same house, clay is in the same house. The work done by wood
Kazi ambayo inafanywa na mti haiwezi ikafanywa na dhahabu.
cannot be done by gold. The work done by clay, it cannot be done by silver.
Kazi ambayo inafanywa na udongo haiwezi ikafanywa na fedha.
So however precious gold is, it cannot play the role of a clay.
Hata kama fedha ni ya dhamana aje, haiwezi ikafanya kazi ya matope.
So the place of a clay,
Kwa hivyo ile sehemu ya matope itahitaji tu matope.
we only need clay. The place of gold, we will only need gold.
Sehemu ya dhahabu itahitaji dhahabu.
So in as important as gold is,
Kwa hivyo hata kama dhahabu ni ya udhamana aje,
clay is also as important as the same.
hiyo udongo tena iko na udhamana sana kama hiyo dhahabu.
We cannot belittle or despise clay
Hatuwezi tukakosa kuheshimisha udongo
because it is not as valuable as gold.
kwa sababu haina udhamana kama dhahabu.
Because it is true, it is not as valuable as gold.
Ni ukweli haina udhamana kama dhahabu,
But the role it plays in the house
lakini kazi ambayo inafanya katika nyumba
cannot be played by gold, however precious it is.
haiwezi ikafanywa na dhahabu, hata kama ni ya dhamana, ina udhamana bado.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
So gold should by no means despise clay.
Kwa hivyo dhahabu haistahili ikapata kudharau udongo.
Gold should by no means despise wood,
Dhahabu isije ikadharau mti,
because they are all in the same house.
kwa sababu vyote viko katika nyumba moja.
The owner of the house is one.
Yule mwenye nyumba ni mmoja.
The same way he bought gold and brought in the house
Jinsi alivyonunua dhahabu akaileta katika nyumba,
is the same way he bought wood and clay and brought in the house.
hivyo ndivyo alinunua mti na udongo akaleta kwa nyumba.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
What am I trying to say?
Ila ninajaribu kusema nini?
Nobody should look down upon another in the church.
Mtu yeyote asikuje akadharau mtu mwingine katika kanisa.
Nobody should despise any other person in the church.
Usije ukadharau mtu yeyote katika nyumba, kwa sababu sisi wote tuko kwa nyumba moja, kwa nyumba ya Mungu.
Because we are all in the same house. The house of God. The owner of this house is one.
Mmiliki wa nyumba hii ni mmoja.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
The owner of the house is one.
Mmiliki wa nyumba ni mmoja,
And we all belong to the same master.
na sisi tuko na Bwana mmoja.
We all call him Lord.
Sisi wote tunamuita Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
If Jesus is your Lord, can you lift up your hand?
Kama Yesu ni Bwana wako, inua mkono wako, mpatie makofi mazuri.
Give him a loud hand clap. You see, the great, the small,
Unaona? Unaona mkubwa kwa mdogo,
the learned, the illiterate,
waliosoma, wasio wasomi, walio na pesa na wasio na pesa, waliooleka,
those with the money, those who don't have money, the married, the single, they have all lifted their hands.
wote wameinua mikono yao kwa sababu Yesu ni Bwana.
Because Jesus is their Lord. The same way Jesus is my Lord,
Jinsi tu Yesu ni Bwanangu,
is the same way Jesus is his Lord.
ni vile vile Yesu ni Bwana wake.
Hallelujah.
Haleluya.
So why should I consider myself superior and much important than him?
Kwa nini nikapata kujiangalia kwamba mimi ni wa dhamana na mimi ni wa dhamana sana kumliko?
Church, we need to wake up.
Kanisa lazima tukapata kuamka.
God might have called you as a kingdom financier,
Mungu anaweza kuwa amekuita kama mfadhili wa ufalme.
but you should not despise that cleaner of the church.
Usije ukamdharau yule ambaye anafanya usafi kanisani.
Amen.
Amina.
Because the cleaner is as important as you are.
Kwa sababu yule anayefanya usafi ako na umuhimu sana kama wewe.
Because you are giving millions, yes.
Ndio unapeana mamilioni,
But we also need the church to be clean.
lakini unahitaji tena kanisa lisafishwe.
We also need a technician.
Unahitaji technician kwa vyombo hapa.
We need a praise and worshiper.
Tunahitaji waimbaji.
We need an intercessor.
Tunahitaji waombezi.
We need sanctuary keepers.
Tunahitaji wale ambao wakulinda kanisa.
We need all these people.
Tunahitaji hao watu wote.
And however powerful I'm in singing,
Hata kama wewe ni mwimbaji maarufu aje, siwezi nikaimba peke yangu.
I cannot sing alone. I need the people that will respond to the music.
Ninahitaji watu ambao watanisaidia katika kuimba.
They may not have the powerful vocal as I am,
Hawawezi wakawa na sauti nzuri kama yangu,
but they are very important in backing up the song.
lakini wako na umuhimu sana kwa ajili ya kunisaidia kuimba huo wimbo.
And it makes the song so sweet.
Wanafanya huo wimbo unakuwa mtamu sana.
What am I trying to say?
Ninajaribu kusema nini?
That each and everyone that is in the house,
Kwamba kila mmoja aliye katika nyumba,
you are a vessel in the house.
wewe ni chombo katika nyumba.
But we differ in the functions and the roles.
Lakini tunatofautiana katika kazi na majukumu tuliyo nayo.
We differ in the areas of calling.
Tunatofautiana katika sehemu ambazo tumeitiwa.
The calling upon my life is not the calling upon his life.
Mwito ambao uko kwa maisha yangu sio wito ambao uko kwa maisha yako.
The grace upon my life is not the grace upon your life.
Neema iliyo katika maisha yangu sio neema iliyo katika maisha yako.
We have all been graced differently.
Sisi wote tumeneemeshwa tofauti.
We have all been positioned differently.
Sisi wote tumewekwa sehemu tofauti.
So each and every one of us, you need to discover your area of position
Kwa hivyo kila mmoja wetu unastahili ukapata kutambua sehemu yako
and be effective in that area.
na ukue
Because your fruitfulness is in that area.
kwa sababu kuzalisha kwako kunatoka katika mahala hapo.
Hallelujah.
Haleluya.
Am I talking to people?
Je, ninaongea na watu?
Hallelujah.
Haleluya.
Mtu ananielewa kweli? Ama anajiongelesha tu? In a great house.
Katika nyumba kubwa.
If you come in my house,
Ukija katika nyumba yangu
there is a piece of stone
kuna mawe pale,
that is always there beside the door.
iko pale kwa mlango, kando ya mlango.
I didn't buy it.
Sikuinunua.
I don't even know who among my kids just picked it up.
Sijui ni kwa watoto wangu mgani ambaye aliokota hiyo mawe.
And that stone is always in the house.
Na hiyo jiwe kila mara iko kwa nyumba yangu.
You may despise that stone.
Unaweza idharau ile jiwe,
You may look down upon that stone.
unaweza iangalia chini sana,
But the role it plays in that house, you cannot play it.
lakini kazi ambayo inaifanya katika nyumba ile huwezi ukaifanya,
Because every time we open our front door,
kwa sababu kila mara tunapofungua mlango wetu wa mbele
it must be supported by that stone
ni lazima ikapate kusimamishwa na ile jiwe,
for the door not to close.
ili ule mlango usirudi ufunge.
Amen.
Amina.
So you remove the stone and then the door will shut.
Ukitoa lile jiwe, basi mlango umefungwa.
So if you want the door to remain open,
Ukitaka ule mlango ubaki kama umefunguka,
after opening, then you position the stone right there.
baada ya kufungua basi weka lile jiwe.
So that stone works on a daily basis.
Lile jiwe linafanya kazi linafanya kazi kila siku.
But can I surprise you?
Lakini huu ni kushangaza.
Nobody has ever appreciated that stone.
Hakuna mtu ambaye ameshukuru lile jiwe.
Nobody has ever appreciated that stone.
Hakuna mtu ambaye amelishukuru.
But it helps us and it works daily.
Linatusaidia na linafanya kazi kila siku.
You see, number one, it is not bought.
Na kitu cha kwanza halijanunuliwa,
It is not beautiful.
si halina sura nzuri vile.
Are you understanding me?
Unanielewa?
It is never appreciated.
Halijashukuriwa,
But it has never refused to work, even for a day.
lakini halijawahi kataa kufanya kazi yake.
It's always working.
Linafanya kazi.
You may be that stone in this house.
Unaweza kuwa hilo jiwe katika nyumba hii.
The efforts that you put in the house every day, nobody recognizes them.
Nguvu ambazo unaziweka katika mahala hapa hakuna mtu ambaye anazitambua.
The sacrifices you make in the house, nobody recognizes them.
Ile bidii ambayo unaweka katika nyumba hii hakuna mtu ambaye anatambua.
Continue.
Endelea.
Because it is not these men that called you.
Kwa sababu sio hao watu waliokuita.
They are not the one that positioned you in that position.
Sio wale ambao walikuweka katika sehemu hiyo.
So you need to continue doing what you were called to do.
Kwa hivyo unastahili uendelee kufanya kile ambacho uliitwa kufanya.
And you see, I have a huge screen.
Na unaona niko na TV kubwa kwa nyumba.
Niliwaambia niliibiwa 43, eh?
Yeah.
Saa hii niko na 100 and what inches?
Hey.
Eh?
Yenye unataka.
Eh?
Unaweza iweka vile unataka.
Inatoshana hivi. Eh?
Amen.
You see, however big the screen is,
Hata kama ni kubwa kiasi gani,
it cannot support that door.
haiwezi ikasimamisha ule mlango.
But you know, it is very precious.
Lakini ni ya udhamana sana.
Very precious.
Ya udhamana sana.
If you find someone playing around with it,
Ukipata mtu akiichezea,
you cause trouble.
unasababisha shida.
But you cannot cause trouble to someone that is playing with that rock or that.
Lakini hauwezi ukaleta shida kwa yule mtu ambaye anacheza na ile jiwe.
But they are all in the same house.
Lakini vyote viko kwa nyumba moja.
The screen is special.
Ile TV ni ya udhamana, ni ya maana,
It is valuable, but it cannot play the role of that stone.
lakini haiwezi ikafanya kazi ya ile jiwe.
Don't you ever look down upon anybody.
Usiwahi dharau mtu yeyote.
It is possible once they leave you,
Inawezekana wakati watakapokuacha,
once they walk out of your life,
wakati watakapoondoka katika maisha yako,
that's when you will discover their value.
hapo ndipo utakapotambua umuhimu wao.
That's when you will know what they were doing.
Hapo ndipo utakapojua kile ambacho walikuwa wanakifanya.
Amen.
Amina.
I was learning something from salt.
Nilikuwa ninajifunza kitu kutoka kwa chumvi.
You know, salt is not that valuable, right?
Najua hii chumvi si ya dhamana vile.
And nobody appreciates salt.
Na hakuna mtu ambaye anashukuru chumvi.
And salt cannot be seen when in food, when in the substance.
Na chumvi haiwezi ikaonekana wakati iko katika chakula ama katika kama kwa kitoweo.
It cannot be seen.
Haiwezi ikaonekana.
You only see what you are eating, right?
Unaona kile ambacho unakikula ndio, lakini hauwezi ukaona chumvi kwa sababu imeyeyuka.
But you cannot see the salt because it has dissolved. But the absence of the salt in that food,
Lakini hiyo chumvi ikikosekana kwa hiyo chakula,
it will be noticed by anybody, everybody.
itatambulika na mtu yeyote yule.
The moment you just taste the food,
Wakati utakapo tu weka kile chakula kwa mdomo,
can I have salt?
naweza pata chumvi?
Can I have salt?
Naweza pata chumvi?
Because once you taste it, you notice something is missing.
Kwa sababu wakati ulipoweka kwa mdomo uligundua kwamba kuna kitu ambacho kinakosekana.
So there are people who have pushed away salts from their life.
Kuna watu ambao wameweka kando chumvi kwa maisha yao, wameiondoa.
They have pushed away. There are people, once they walk out of your life,
Kuna watu wakati wanapotembea kutoka kwa maisha yako,
you will know the role they were playing in your life.
utajua ile kazi ambayo walikuwa wanafanya kwa maisha yako.
Respect people.
Heshimu watu,
Mostly in the body of Christ, the church.
sana sana katika mwili wa Kristo, kanisa.
It is possible they are not dressing well as you.
Ni sawa hawavai vizuri kama wewe.
It is possible they don't have money like you.
Ni kweli hawana pesa kama wewe.
It is possible they don't have the level of education that you do have.
Ni kweli hawana ile elimu ambayo wewe uko nayo.
But respect people.
Lakini heshimu watu.
Honor.
Waheshimu watu.
Amen.
Amina.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
In a great house.
Katika nyumba kubwa.
We do not only have vessels of gold
Hatuna vyombo vya fedha tu na vyombo vya dhahabu na fedha tu,
and of silver, but of clay and of wood.
lakini vya udongo na mti.
Now listen to what verse 21 says.
Sasa sikiza kile ambacho mstari wa 21 unasema.
If a man therefore purges himself from these,
Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao,
he shall be a vessel unto honor,
atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa,
sanctified and meet for the master's use,
kifaacho Bwana,
and prepared unto every good work.
kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema.
If a man sanctifies himself,
Ikiwa mtu atajitakasa mwenyewe,
that is the key word,
hilo ndilo jambo la muhimu,
then you become a vessel unto honor.
na utakuwa chombo ambacho ni cha kupata heshima.
This means in church,
Hii inamaanisha kwamba kanisani
we have been designed to change.
tumetengenezwa ili tukapata kubadilikwa.
I said it is only Jesus that operates with the same yesterday, today, and forever.
Nilisema Yesu peke yake ndiye ambaye ameumbwa ili akapate kufanya kazi katika jana, leo na milele.
But you should not be the same yesterday, today, and forever.
Na wewe ustahili kuwa tu yule yule leo, jana, leo na milele.
If you are the same yesterday, today, and tomorrow, then there is a problem.
Ikiwa utakuwa hivyo hivyo jana, leo na milele, basi kuna shida.
We have been destined to change.
Tumeratibiwa ili tukapate kubadilika.
The way you were yesterday should not be the same way you are today.
Jinsi ulivyokuwa jana isiwe vile ulivyo leo,
Should not be the same way you will be tomorrow.
isiwe vile utakavyokuwa kesho.
The way you knew him yesterday should be different from the way you know him and different than the way you know him tomorrow.
Jinsi ulivyomjua jana inafaa iwe tofauti kuliko vile unavyomjua leo, na iwe tofauti kama vile utamwona kesho.
So we are subject to changing.
Kwa hivyo tuko katika hali ya kubadilika.
Now the Bible says if someone sanctifies himself,
Sasa Biblia inasema kwamba ikiwa mtu atajitakasa mwenyewe,
then he becomes a vessel of honor.
kwa hivyo anafanyika chombo cha heshima.
It makes me to understand that in church there are men and women that God honors.
Inanifanya nikapata kuelewa ya kwamba kanisani kuna watu, kuna wanaume na wanawake ambao Bwana anaheshimu,
And these are the people that have sanctified themselves.
na hawa ni watu ambao wamejitakasa.
The standard of God is holiness and righteousness.
Kiwango cha Mungu ni utakatifu na uhaki.
So if you sanctify yourself,
Ikiwa utajitakasa mwenyewe,
now you are taken from where you are
unatolewa mahala ambapo ulikuwa
and you are positioned in the position of this screen. You are in the place of honor.
na unawekwa katika ile sehemu ya heshima.
Amen.
Amina.
So the church needs sanctification.
Kwa hivyo kanisa linahitaji utakaso.
For us to touch the heart of God,
Ili tukapata kuguza roho ya Mungu, lazima tuondoke katika kiwango kimoja hadi kingine.
for us to move from one level to another, for us to operate in that honor,
Ili tukapata kufanya kazi katika ile heshima,
we need to sanctify ourselves.
ni lazima tukapata kujitakasa.
There are people in church, but they are living in the same sin.
Kuna watu kanisani wanaishi tu katika dhambi ile ile,
The same sin they were in last year
dhambi ile ambayo walikuwa ndani mwaka uliopita ndio dhambi ambayo wanaishi leo, na hawako tayari kubadilika.
is the same sin they are in today. And they are not ready to change. You need to live a life of sanctifying yourself.
Ni unafaa uishi maisha ya kujitakasa mwenyewe.
You need to hate sin.
Inastahili ukapata kuchukia dhambi, kwa sababu dhambi inatutenganisha na Mungu.
Because sin separates us from God. Amen.
Amina.
There are realms you never get to
Kuna mahala ambapo ukaweza ukafikia
if you are tolerating sin in your life.
ikiwa unakumbatia dhambi kwa maisha yako.
There are realms you never get to.
Kuna mahala ambapo huwezi ukafikia.
There are levels you never get to.
Kuna vina viwango ambavyo huwezi ukafikia.
There are places you never get to.
Kuna mahala ambapo huwezi ukafikia.
There are things you never touch.
Kuna vitu ambavyo huwezi ukaguza ikiwa kuna dhambi ambayo iko, dhambi ambayo inajulikana.
If there is an existing sin in your life, a known sin. Amen.
Amina.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
You know, God cannot be mocked.
Unajua Mungu hawezi akadhihakiwa na Mungu hawezi akadanganywa.
And God cannot be deceived. At times you may deceive everybody.
Wakati mwingine unaweza danganya mtu yeyote aliye karibu nawe, unaweza cheza kadi zako vizuri sana,
You may play your cards very well. But God cannot be deceived.
Lakini Mungu hawezi
If there is a known sin in your life, then it's stopping you from getting where you are supposed to get.
Ikiwa kuna dhambi ambayo inajulikana maishani mwako, ninakuzuia ukapata kufika mahali ambapo unastahili kuwa.
You need to get rid of that sin.
Unastahili ukapata kuiondoa hiyo dhambi.
And after you've gotten rid of the sin, then God will position you where you are positioned.
Kama haujaitoa hiyo dhambi, na Mungu atakuweka mahali ambapo unastahili kukua.
You are supposed to be positioned. And the Bible says the place that will position is the place of honor.
Na Biblia inasema kwamba mahali ambapo atakuweka ni mahali pa heshima.
The people that despised you are the same people that will start honoring you.
Watu ambao walikudharau ni wale watu ambao wataanza kukuheshimu.
The people that look down upon you are the people that will start greeting you with honor.
Watu ambao walikuangalia chini ni watu ambao wataanza kukusalimia kwa heshima.
The same people.
Ni wale watu tu.
Amen.
Amina.
Because it is not your doing, but a doing of God.
Kwa sababu si kwa kutenda kwako, bali ni kazi ya Mungu.
A doing of God.
Ni kazi ya Mungu.
If God honors you, there is no man that can belittle you.
Ikiwa Mungu anakuheshimu, hakuna mtu ambaye atakuweka chini.
Amen.
Amina.
Kuna kitu napendanga kuongea sana.
Nimesikia hata kuloma sana.
Do you know that God can command men to bless you?
Unajua kwamba Mungu anaweza amrisha watu wakapata kukubariki?
Eh?
Eh?
You are here, you are in a need.
Uko hapa na uko kwa mahitaji.
And God is just disturbing somebody somewhere.
Na Mungu anasumbua tu mtu mahali.
Eh? Mimi watu wamesumbuliwa kwa ajili yangu. Watu wamesumbuliwa kwa ajili yangu. Mimi niko kwangu nimeomba na nimekaa. Eh? Me, I'm just prayed. Kwani mtoto wangu akitaka kulipiwa karo shuleni anajisumbua?
Ameomba tu. Hapana.
Si anafikisha ripoti? Eh. Tumeambiwa tupeleke mia ngapi? Sasa hii Neema hayuko hapa. Alikuja akaniambia tuko na sijui kampu ya nini ya scout. Kampu ya scout wametaka 650. Yeye ameingiza ripoti na akaanza kuprepare. She doesn't know whether there is money or not. Ameingiza ripoti.
Hataki kujua kama kuna pesa ama hakuna.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Sasa mimi siendi hiyo kambi. I don't even know what they are going to do there.
Hata sijui mahala ambapo ama kile ambacho anaenda kufanya kule.
Lakini nafaa nijisumbue nitafute pesa nipeane. Eh? So when you have given report in the office,
Kwa hivyo ukiupeana ripoti yako kwa ofisi,
you allow him. Anaenda anasumbua mwalimu huko. Anasumbua mtu huko Nairobi, anasumbua mtu anywhere. Mtu anahisi tu sinitumie kwa huyu pastor chai jamani. Sinitumie kwa huyu pastor. Yaani mtu anaanza kukufikiria. Huyu pastor alikuanga mzuri. Anakumbuka tu kaneno ile ulimwambia kitambo miaka ya zamani. Na huyu pastor jamani, acha nimrushie kwa kachai. Wewe hujui? Eh? Can I tell you something? Mimi si rahisi wiki iishe kama mtu hajasumbuliwa.
nikwambie kitu. Yes.
Wiki.
Amina.
Wiki ikiisha lazima nirudi kwa magoti niulize shida iko wapi. Lazima, lazima. Ukweli mke wangu anajua, hata watoto wangu wanajua. They know that.
Wanajua hiyo.
Emmanuel ananiambianga tatizo mtu atasumbuliwa mahali. And God does that.
Na Mungu anafanya hivyo.
Amen.
Amina.
Eh. Hata jana kuna mtu alisumbuliwa mahali. Did something. Juzi juzi kuna mtu tumemaliza miezi ngapi bila ku tangu last year. Tangu last year. Just a son of this ministry. Lakini alitoka hapa kitambo akaenda Nairobi. So hatujaongea hata kwa simu hata nini, hata tusalamianangi. Lakini juzi niliona simu yake. Kwanza, leo umenikumbuka, kumbe uko na namba yangu. Nenda dadi, sasa namba yako utapeleka wapi? Nikamwambia sawa, nimeshukuru Bwana umenikumbuka leo. Nimeona kumbe bado uko hai. Akaniambia ni sawa dadi, nilisema tu nikusalamie, kuna kachai narusha hapo. Kidogo nikaona 1030. Eh? 1030. Sasa nikaona si huyu ni Mungu. Eh?
Amen.
A doing of God.
Kazi ya Mungu.
So you just have to pray.
Unastahili tu kuomba.
After you prayed, allow him to work for you.
Baada ya kuomba, mruhusu akapata kufanya.
Usijisumbue. Let him work for you.
Wacha akafanyie kazi.
As long as Committed sin.
Bora tu uwe umeiondoa dhambi,
You are living a holy life,
unaishi maisha matakatifu, maisha ya haki,
a righteous life. It shall be well with you.
itakuwa sawa nawe, itakuwa sawa nawe.
It shall be well with you. So no matter who you are in the house,
Haijalishi wewe ni nani katika nyumba,
continue serving in that capacity.
endelea kufanya kazi kwa kiwango hicho.
Nataka watu watakuja wafyeke hapa nje, hata bila kutangaza, bila kutumwa. Watu watakuja. Saa hii hata praise and worship haina watu saa hii. Eh? Kuna mtu anaweza ingia praise and worship hapa? My son there, you are a praise and worshiper, right? Mbona ukujangi kila Jumapili? Unakujanga moja unapotea. Can I rely on you? Naweza kutegemea wewe? Leo utaruka ile yenye inakuja, si ndio? Uruke mbili ukuje ile ingine. Kama naweza kutegemea, basi uingie kwa hii timu. Kuna kitu Mungu anafanya na sisi. Mungu anatuletea watu watatusupport kufanya mambo ya recording. Recording haitakuwa shida kwa hii nyumba. God willing, just from this year, very soon. So I want a very powerful and organized praise and worship team.
Kwa hivyo nataka kikundi ambacho kiko na mpangilio cha wanasifa na ibada,
And we are working on having a very good and organized live streaming service.
na tunafanya kazi ili tukapate kupata kule mtandao mzuri.
Very soon you will see us with a camera here,
Hivi karibuni mtaona kamera hapa,
because we are now international.
kwa sababu sasa tuko kimataifa.
Yes.
Ndio.
Did I say that many years ago? Did I say that?
Yes, nisema imetimia.
It has come to pass. We have members of this church in the United States.
Tuko na waumini kule Amerikani kule.
Eh? Do you believe that?
Unaamini hiyo?
Next year they'll be having a mission trip here.
Mwaka ujao watakuwa na
Mtaona watu weupe wamejaa hapa. Amen. Anyway, let's leave that alone. Praise and worshipers, we need you here.
wanasifa na ibada tunaohitaji hapa.
Saa hii tumeachia tu Jackie na huyu mama. Hata huyu mama inafaa mwachane naye sasa. Eh? Mlekhanende mama. Wakhembe miaka 10 mama.
Bado nitaimba tu.
Eh?
Kama bado niko na sauti nitaimba.
Lakini sasa no mentaja mandu ya wololele khanyembe khono khola lakini si ati mnategemea mama.
Yeah. Amen.
No, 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 no. No, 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 no.
Amen.
Very bad. Very bad.
Amen.
Isema la nyemba kwa lakini si ati nitaizi nyemba kwa lakini sasa inafaa baki na hiyo. Eh. Lakini sasa vijana wale tunataka kutegemea wako na madoido mingi. Ukimkemea kuji.
Yes.
Ukimfukuza kwa madhabahu leo, Jumapili ingine hawa waulize nimewafukuza mara ngapi? Many times. Nawafukuza tu kanda kutugira muthe ndakuji. Hivyo ndio kukutengeneza. Unaelewa? Wale mtaenda mbali katika huduma, msio watu wa kujikwaza. Ukiwa na pastor ambaye mwaka imeanza ikaisha hajakukemea, enda kwake. Muulize dadi nini mbaya? Yaani mwaka kosi ndicho bora. No. Your pastor should rebuke you, should correct you, should teach you all these things.
Mchungaji wako lazima akukaribie, akufundishe, akukemee.
Sielewa kukemea. Nikwambie bwana umevaa vibaya.
Yes.
What is this? Kwambie enda usugue meno na usitoroke. Ni mundu unyamuno bwana. Teacher unyamuno. You need to brush your teeth.
Hey.
Nakutakia.
Hey. Mazuri.
Anyway, let's pray.
Wacha tuombe.
May God give you the grace
Mungu na akupe neema
to be effective in that area that God has positioned you.
ili ukapate kutimia katika hiyo sehemu ambayo unaifanyia kazi.
Whether it is an area of a position of dishonor
Hata kama ni sehemu ambayo si ya heshima,
or it's a place of honor.
hata kama ni sehemu ya heshima,
Serve with dignity.
tumika kwa heshima.
Serve with gratitude.
Tumika kwa shukrani.
I Was giving a testimony when I gave my life to Christ.
Nilikuwa ninapeana ushuhuda wakati nilipompokea Kristo.
I began serving as an usher, kama ule Laban.
Nilianza kufanya kazi kama Asha.
Usher. Nilikuwa navaa mshipi kama ile tu. I was an usher. Then I became a praise and worshiper.
Alikuwa Asha. Alafu nikawa mwanasifa na ibada.
Then I was a technician.
Alafu nikawa kushughulikia vyombo.
I was carrying instruments alone.
Nilikuwa ninabeba vyombo peke yangu.
And the store was very far.
Na mahali ambapo tulikuwa tunaweka kulikuwa mbali sana.
But I never complained.
Lakini sikulalamika.
Was carrying 4 heavy speakers on my head without expecting anything.
Nilikuwa nabeba spika 4 ambazo ni mzito kwa kichwa, bila kutarajia chochote.
50 chairs.
Viti 50.
Everything. I was carrying them alone.
Kila kitu nilikuwa ninabeba peke yangu.
And I didn't do it for 1 month or two.
Na sikufanya kwa mwezi mmoja ama mbili, muda mrefu.
A long time. After the service, I'm also supposed to take them back.
Baada ya ibada nastahili nivichukue nivipeleke.
But I was sowing a seed.
Lakini nilikuwa ninapanda mbegu.
Why can't you operate in that capacity?
Kwa nini usifanye kazi katika kiwango hicho?
The youngsters that are in the house.
Wale vijana walio katika nyumba.
Ibada inaisha, wewe ndio wa kwanza kuruka nje. Walioleta warudishe. Haujui unawasaidia. You are helping them.
Nawasaidia.
At least every member that is in the church,
Kila mmoja aliye katika nyumba,
make sure that there is something you are reaching out your hand to the cause.
hakikisha kwamba kuna kitu ambacho mkono wako unafikia kwa kufanya.
Don't just be a member.
Usikuwe tu,
Sasa mimi ni mshirika.
usiwe tu mshirika.
Don't be a mshirika.
Usikuwe mshirika.
Position yourself.
Jiweke mahali.
Nataka kuona kila mtu anashughulika, mwenye anafanya hii, mwenye anafanya hii.
Amina.
Eh? Na mshirika mzuri before aende anaambianga pastor, pastor sasa naenda. Uko na nini? Pastor ajue utaenda. Lakini unapata wameenda, viti ziko vile ziko hivyo, vyombo ziko hivyo. Nimebaki na lapa ni hapa na nani. Sasa wasombe viti, wasombe vyombo, na wao ndio walisomba asubuhi. Eh? Rumura imba. At least, okay, that's an example I'm giving, but there are many areas.
Hiyo ni mfano tu ambao ninapeana, lakini kuna sehemu nyingi.
At times unaweza enda upate ile choo imechafuka. Ile choo imeharibika tu. Lakini tumejaa hapa na tumevaa smart masuti. Tuko very smart, lakini hakuna mtu kwetu atakayetumia akili ya kuona ya kwamba let me just take an initiative nikutengeneze choo. Hakuna. Na tunaitumia hivyo the whole Sunday na tunaiacha hivyo. Wewe bora umemaliza yako. Saa hii ile choo haina tissue. Tissue ni pesa ngapi? Ama iko nayo? Eh?
Kuna.
Iko nayo kweli? Hakuna. Less than 100. Lakini mtu ambaye anaweza kuona tu mimi wacha hii Sunday sikuona tissue kwa hii. So let me just buy today. Niweke kwa mfuko. Nikipata hakuna nitaweka. Hata nikipata iko naweka hapo. Eh? Kutafuta on how to position yourself. At least there is something you are doing in the house of God.
Natafuta vile unaweza jiweka mahali ili ufanye kitu kwa nyumba.
Kitu yenye unaweza kukumbusha Mungu, Bwana nikumbuke kwa hii.
Amina.
Hezekia alipokuwa mgonjwa alikumbusha Mungu, Bwana kumbuka. Wewe uko na kitu unaweza kumbusha Mungu, ama utamkumbusha unaendanga church? Kwenda church ni opportunity ya wewe kupata kitu unaweza kufanya. So wakati umekuja church, tafuta ni nini naweza kufanya. Wale wa kujifunza piano mjifunze, wale wa kuimba muimbe, wale wa kuingia kwa intercession maombi muingie, wale wa kuingia kwa media muingie, kwa sababu tutakuwa na very powerful media here. Mjoin wewe mwambie, so nifundishe kukifanya hii vitu unafanyanga. Sasa hii vitu everybody kule nje kuwe safi, maua ichongwe, vitu yote, kanisa ikuwe safi. Mungu atusaidie wapendwa.
Nimechokoza watu.
Hapana.
Simame kwa miguu zetu tuombe.
Amen.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neno hili umenena kwetu. Naomba neno hili lijenge misingi iliyo imara katika maisha ya watoto wako ambayo haiwezi kutingizika. Lizalishe 30, 60 na hata 100 kwa 100 katika maisha ya wale ambao wamelipokea. Ninaomba kuanzia leo, e Bwana, taleta neema ya kuwa watendaji wa neno lako, na utukufu wote na sifa zitakurudia. Tunapoendelea na ibada hii, naomba Bwana neema yako iwe nyingi kwetu, kibali chako kiwe mahali hapa, kila mmoja ambaye ameingia mahali hapa na wale ambao watakuja, neema yako iwatoshe. Bwana Roho Mtakatifu atawale nyumba hii, miujiza itendeke, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa yale umefanya, yale unayoyafanya na yale umeweka ghalani kwa ajili yetu. Sifa hizi zote na utukufu ni zako Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.